Karibu tujadili kuhusiana na Dira ya Taifa ya mwaka 2050, kuanzia mwaka 2025 hadi mwaka 2050, ni yapi hasa ambayo yamo, lakini ni vipi hayo yataenda kutekelezwa na kufahamu kwa kina, ikiwa juma lililopita Alhamisi uzinduzi wa dira hii ya mwaka 2025 hadi 2050 ulifanyika, na tutazungumza hapa kwa kina kuhusiana nayo, na tunaye hapa Titus Kaguo ambaye ni meneja mawasiliano serikalini kutoka Tume ya Taifa ya Mipango NPC. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana Mr. Kaguo.
Nashukuru sana, nashukuru sana Azam TV, nashukuru sana.
Naam.
Jambo la dira ni jambo ambalo linapaswa kuwa shirikishi, na kwa sababu wananchi ndio wahusika wakuu, na ni muhimu pia kufahamu kwa kina kuhusiana na dira hii ya maendeleo, elimu zaidi ikiwekewa mkazo. Lakini pengine tuanze kwa tafsiri ya dira ya maendeleo. Nini hasa ambacho tunamaanisha?
Ninashukuru sana Hilda kwamba katika lugha ambayo ni ya rahisi kabisa nitachukulia kwamba bahati nzuri Tanzania kwenye upande wa elimu tumekuwa vizuri kwamba angalau kila mtu alisoma shule ya msingi, si ndio? Sasa muda ule unaposoma shule ya msingi, kwenye somo kama la jiografia kulikuwa darasani kunakuwa na ramani. Katika ile ramani utakuta kuna mshale fulani ambao unaonesha, lazima utakuwa unaonesha kaskazini. Sasa ile ni dira ambayo inaonesha kwamba tunaenda wapi. Sasa dira ya maendeleo nayo ni mpango, ni dira ambayo inaonesha kwamba tunataka tuendelee, tufike wapi. Kwa hiyo inakuwa na mambo mengi, vipengele vingi ambavyo kwa pamoja mkivitekeleza vinawafanya mjikwamue kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo hiyo ndio dira.
Tukumbushe mchakato wa kuandaa dira hii ulivyokuwa, angalau kwa summary tu, kuanzia tulivyoanza mpaka juzi ambapo dira yenyewe ilizinduliwa.
Yeah, pengine niseme kwamba mchakato wa kuandaa dira hii umekuwa ni mchakato wa kipekee kuliko hata dira ambayo inatumika sasa ya 2020-25 ambayo itaisha Juni 2026. Moja ya sifa ya dira hii ya 2050 ina sifa kuu kama tatu kubwa. Moja, ushirikishwaji ulikuwa ni mkubwa sana. Watanzania wengi wameshirikishwa zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Hilo ni nani la kwanza. Lakini la pili, sifa kuu iliyopo ni kwamba wameandaa Watanzania wenyewe. Hatukushirikisha ushauri kutoka, tuwe na mshauri ametoka nje. Watanzania wenyewe waliozaliwa Tanzania, wamesoma Tanzania, wana uwezo wa Kitanzania, ndio walioandaa hii dira. La tatu lililo kubwa ni kwamba dira hii imegharamiwa na fedha za serikali ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa nchi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mipango kama haya ni dude kubwa. Ingekuwa huko nyuma ungeanza kuchukua misaada kutoka nje, lakini imeandaliwa kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania. Sasa mchakato wake ulikuwa ni wa muda mrefu, lakini ulikuwa ni wa ushirikishaji wa hali ya juu. Karibu kila eneo watu wameshirikishwa, mpaka wale diaspora wameshirikishwa, wanafunzi wameshirikishwa, kaya mbalimbali zilishirikishwa. Kwa hiyo imekuwa ni dira ambayo ni ya ushirikishwaji sana. Na kwa nini imekuwa na ushirikishwaji mkubwa? Ni kwamba Tume ya Taifa ya Mipango ikiwa chini ya waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo, na ikiongozwa na katibu mtendaji wa tume Dr. Fred Msemwa, lakini pia ikiongozwa na makamishna wa tume, iliamua ushirikishwaji uwe mkubwa sana. Na ndio maana unaweza kuta ilianza 2000 karibu na tatu mchakato, imekuja kuisha 2025, karibu miaka miwili. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka miwili yote yaliyokuwa yanafanyika ni ushirikaji mkubwa, kutaka kwamba hii dira hata inavyokuja kuanza kufanya kazi, ushirikishwaji wake, mkishirikishwa mtaenda kuitumia.
Na tu ninavyoenda kusema ni kwamba hii ni dira ambayo inaitwa ni dira ya vijana. Nitakuja kukuambia kwa nini tunasema ni dira ya vijana.
Naam, labda kwa nini?
Je, tuendelee tu hapo hapo.
Okay.
Ndio.
Yes, nashukuru sana. Ni kwamba dira nyingi kwa Tanzania
Ndio.
inaenda miaka 25, sawa. Sasa tukisema hii dira ni ya vijana, tunavyosema dira 2050 imeandaliwa ikiangalia mambo mengi. Kumekuwa na mabadiliko makubwa katika mifumo ya kidunia. Kumekuwa na mabadiliko makubwa katika mifumo ya teknolojia. Sasa haya mambo yote, kiu iliyo kubwa ni kwa generation hii kubwa, generation mpya ya vijana, ambapo tunapofikia mwaka 50, Hilda, wewe unawezekana kwa muda huu unaweza kuwa una miaka 55. Kwa hiyo hii ni dira yako wewe, wala sio dira sisi hapa.
Atakuwa ndo anaanza kuzeeka zeeka.
Umeona eh? Sisi hapa unaweza kukuta sasa Mungu akiwa amejalia ndo bado tunaishi, lakini tumeshapita huko. Kwa hiyo hii dira iko mahususi kwa ajili ya vijana, na hata yenyewe hata inavyojifafanua inataka tu kwamba tunavyofikia mwaka 50, 2050, umri tu wa kuishi uwe ni miaka 75.
Ndio.
Wakati dira hii, mafanikio ambayo dira tunaendelea, umri wa kuishi mwaka 2000 ilikuwa miaka 51, lakini imetuvuta umri wa kuishi saizi miaka 68. Kwa hiyo ndio maana nasema ni dira ya vijana, na ndio maana tutatumia kufanya elimu kwa umma kubwa sana kuhakikisha kijana mdogo hata ambaye hajazaliwa, sababu kijana ambaye hajazaliwa sasa hivi mwaka 50 atakuwa na miaka 25. Kwa hiyo tutafanya elimu kwa umma ili kuhakikisha generation ya vijana wanaielewa kuwa hiki ni kitu cha mali yao cha Tanzania tuitakayo mwaka 2050.
Umeeleza kuwa hii ya 2025 inakamilika Juni mwakani, inaisha.
Inaisha matumizi yake, yes.
Kwa maana ya kwamba hii ya 2050 ni lini rasmi inaanza?
Itaanza, ina maana itaanza Julai 2026 tarehe 1, ambayo itaendelea huko, na pengine niseme ina vitu gani, vitu gani ambavyo vikubwa vya kueleza zaidi dira hii ya 2050.
Tarehe 1 mwaka mpya sasa
Kitu cha kwanza ambacho kikubwa ni kuwa na uchumi wakati wa juu. Ndio dira inavyoelekeza kwamba tunapofika 2050 Tanzania iwe ni nchi yenye uchumi wakati wa juu. Tunavyosema uchumi wakati wa juu ni kwamba pato la taifa kwa nchi liwe linafikia thamani ya dola trilioni 1 kwa mwaka, lakini mtu mmoja mmoja kama wewe Hilda na Goodluck muwe na angalau mnaingiza pato lenu la dola 7,000 kwa mwaka.
Ndio.
Tukisema dola 7,000 kwa mwaka ni kati ya milioni 18, 19, na inawezekana ikafika milioni 20 mtu mmoja. Hiyo ni kitu ambacho kina nani. Lakini ya pili katika component hiyo ni kwamba inachochea kutoa umaskini kwenye makundi mbalimbali. 2020 tusiwe tunajadiliana kitu kinachoitwa umaskini. Umeona? Kitu kingine ambacho kinakuja kinataka kuwe na ubora wa maisha na ustawi wa jamii. Sasa ubora wa maisha na ustawi wa jamii, lakini kabla sijaenda huko nije kwenye msingi ule wa kwanza wa uchumi wa kati. Inataka Tanzania iwe ni nchi bora katika Afrika ambayo ina uzalishaji bora wa chakula. Kwa nini? Watangazaji, hata wewe ukiwa huna chakula nyumbani, hata kazini hapa hautakuja. Ukiwa na chakula, maendeleo yatakuja. Kwa hiyo hii dira inaelekeza kwamba 2050 Tanzania iwe ni nchi bora kwenye uzalishaji wa chakula, na ukitaja nchi 10 Tanzania iwepo. Sasa tunakuja nani nyingine, lengo jingine la dira inavyosema ndo ile ubora wa maisha na ustawi wa jamii. Tunazungumzia nini hapa? Ubora wa maisha na ustawi wa jamii, tunapofika mwaka 2050 Mtanzania aishi miaka 75.
Ndio.
Sasa Mtanzania huyu ataishi miaka 75 kama na vitu fulani vinavyofanya afike huko, na serikali ndo inapambana kuhakikisha Watanzania waishi. Kwa sasa hivi nimesema mwaka 2000 tulikuwa tunaishi miaka 51.
Wastani wa umri.
Yes, kwa maana hiyo ningekuwa mwaka 50 mimi ningetakiwa kuwa nimeshaondoka. Sipo. Lakini kupitia mifumo ya dira ilivyopangwa vizuri na kutokana na serikali inavyofanya kazi vizuri, sasa hivi tunaishi mpaka mwaka 2024, kuishi kwetu ni miaka 58. Kwa hiyo kwa dira hii inatuondoa miaka 68, sorry. Kwa dira hii inatuondoa kutoka 68 mpaka mwaka 75. Sasa hicho ni kimoja. Lakini component nyingine, dira inataka kuwe na afya iliyo bora.
Ndio.
Mtanzania apate afya iliyo bora. Kuwe na elimu shirikishi katika makundi yote. Lakini pia kuna kimoja ambacho inaelekeza dira ni kwamba kuwe na malezi yaliyo bora kwa watoto wa kike na kiume. Hii ni changamoto. Unakuta usipolea vizuri watoto wa kike na wa kiume, unatengeneza taifa ambalo litakuja kuwa ni la hatari.
Ndio.
Kwa hiyo dira inaelekeza mwaka 2050 angalau 90% ya Watanzania watoto na vijana wawe na malezi yaliyo mazuri wanapofikia miaka 5. Sasa ukimlea vizuri mtoto mpaka nafikia miaka 5, ndio utazalisha mainjinia, utazalisha mapilot, utazalisha madaktari na utazalisha watangazaji wazuri wenye maadili kama kina Hilda na Goodluck. Sawa. Hii ni kutokana na malezi bora ya nani. Lakini kingine, dira hii inaelekeza kufuta mambo ya vifo vya wajawazito na watoto wadogo. Sasa haya mambo huwa yanakuwa kwa nchi ambazo zinaendelea. Sasa tunakifika mwaka 50, serikali kupitia hii dira inataka mjamzito asife eti alikuwa anajifungua na mtoto asife kutokana na matatizo ya zile nani za watoto. Sasa huo ni msingi wa pili. Msingi wa tatu ambao unataka ni kwamba mwaka 50 tuwe na nchi ambayo inalinda matumizi ya rasilimali zake, lakini ikiwa na ustahimilivu wa tabia nchi. Sasa katika hapo dira imeelekeza kwamba kuwe na ulinzi ambao ni mkubwa wa kulinda mazingira na kupambana na kusustain yakija majanga ya mazingira nchi sustain. La nne ambalo la mwisho, dira ina lengo la mwisho
Ndio.
ni matumizi ya tehama, kwamba tunapofika mwaka 2050 matumizi ya tehama yawe ni makubwa sana, kwa maana ya kwamba 70% ya Watanzania wote wawe wanatumia tehama. Sasa ukishatumia tehama, mafanikio yanakuwa ni mengi na ajira zinakuwa ni nyingi. Kingine ambacho ni kikubwa ambacho ni bora ni kwamba mwaka 2050 matumizi ya tehama serikalini, huduma zinazotolewa serikalini, 80% iwe inatolewa kidigitali.
Ndio.
Sasa hivi unaweza kuwa umeona siku hizi ukitaka kukata leseni ya biashara, ukilipa tu leseni inakuja, si ndio? Inawezekana mjafanya. Mimi kuna kitu nimefanya kutesti, ukilipa tu leseni ya biashara 500,000 immediately inakujia kwenye simu moja kwa moja, wala uende tena kwenye ofisi. Sasa hiyo sasa itakuwa ni mifumo ya mambo mengi ambayo serikali itakuwa imeenda kidigitali. Lakini kingine ambacho nilikuwa nimekisahau niongezee kwenye ile lengo la tatu, maana ile lengo la nne, lile lengo la tatu, lengo la pili, ubora wa maisha na ustawi wa jamii. Dira inaelekeza kwamba inafika mwaka 2050 angalau 50% ya Watanzania wawe na kazi stahiki katika sekta rasmi. Sasa ukishakuwa na 50% ya Watanzania wanafanya kazi stahiki kwenye sekta rasmi, wewe tayari umeshafanya evolution kubwa na nchi itakuwa inapaa, haitembei. Naam.
Tugusie pia kuhusiana na vichocheo ili kuweza kufikia hayo lazima kuwepo na vitu ambavyo vitachochea sasa kufikia hayo malengo ambayo umetutajia.
Kwa leo nitasema kichocheo kimoja ambacho ni kikubwa, na hata Mheshimiwa Rais anavyozindua juzi, anavyozindua pale Dodoma, alisema tubadilike. Hiki ndio kichocheo kikubwa sana. Mabadiliko yetu ndio yatafanya hii utekelezaji wa hii dira ikaenda. Tusifanye kama tulivyokuwa tumezoea. Mifumo iliyowekwa hii ni mizuri sana, lakini tunahitaji kubadilika. Tufanye kazi kwa juhudi, tusichezee mazingira, tuheshimu rasilimali, na tuwajibike. Hicho ndio kinaweza kutuchochea tukafika huko tunakofika.
Kwa maana yake kuwa na mabadiliko au mageuzi.
Yaani mabadiliko ni mageuzi kutoka kwangu mimi mwenyewe kwanza. Unajua kuna wakati unalalamika kwamba fedha hamna, lakini haufanyi kazi. Yaani ukiamka tu unacheza solo, unafanya nini eh? Umeona? Hapa unakuta dira inatoa lengo la kusema Tanzania iwe ni nchi ya bora ya kuzalisha chakula. Hiki chakula kitazalishwa kutokana na kilimo, si ndio? Lakini unakuta hatulimi. Tukiamka tunacheza solo, tunafanya nini? Sasa unaanza kulalamika, kumbe we mwenyewe hujabadilika. Hebu badilika ili na hii dira ikusupport. Na ndio maana inasema kwamba inapofikia 2050 pato lako Hilda angalau lifike milioni 18. Ukisha kuwa na Watanzania wanapata milioni 18, mko mbali sana.
Yaani maana yake mtu anaingiza si chini ya milioni 1 kwa mwezi.
Yes, ambaye ni kitu ukishaanza kuingiza milioni 1 kwa mwezi, yani una uwezo, yani huyu mtu anaweza kuwa katika miezi miwili ananunua boda boda.
Na mtazamo
Milioni 1.5.
Boda.
Kaguo, mtazamo wa kupata sasa hizo fursa za kumwezesha mtu kupata kipato au fedha hizo katika kubadilika, ni mikakati gani ambayo mmeweka ili watu waweze kufikia?
Na. Mkakati ambao umewekwa huu ni dira. Mkakati ambao dira hii imejengwa katika msingi mkubwa mmoja, ambao mkubwa mmoja, utawala bora, usalama na utulivu. Hivi vitu ndio msingi ambao utakufanya hata we Hilda uje kazini. Yakishaanza mavurugu hapa, wewe utakaa nyumbani, hutatembea barabarani, hutauza juisi. Lakini utawala bora kama unavyojua, the rule of law, serikali na inaheshimu sana, serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan daktari inaheshimu sana utawala wa sheria. Kwa hiyo ukishatengeneza utawala wa sheria ni kwamba hakuna mtu atakayeonewa. Mahakama itaamua kwamba bwana, kilichotokea ni hiki. Kwa hiyo sheria zinakuwa zinatenda kazi yake, lakini kunakuwa na usalama na utulivu. Na ndio maana unakuta mara nyingi hata rais anazungumza kwamba tuwe na nchi ambayo ni salama na tulivu. Na tunajua na tunasikia wenzetu maisha wanavyoishi. Utulivu ni nuru, yani ni kitu ambacho inabidi tuheshimu, usalama inabidi tuheshimu, na utawala bora unaheshimiwa kwa viongozi wanaotekeleza majukumu. Sasa ukishakuwa na hivi vitu vyote, mambo haya mengine yatakuja tu. Na ndio maana unakuta hata unafanya biashara ndogo ndogo, lakini unaendelea kukua. Kwa hiyo hicho ndio kitakachofanya watu wakue kutoka eneo moja mpaka kuja huku kuwa na dola 7,000 kwa mwaka. Kama alivyosema mwenzangu, unavyoingiza milioni 1.5 Hilda, hata kodi yako huwezi, si unajua? Yaani hata kodi huquestion kwamba hivi kodi inaisha.
Au si mbona mwenye nyumba.
Yani mwenye nyumba ile kuja kukugongea haipo tena. Sababu utalipa pale unapomaliza.
Sasa
Milioni 1.5 sio kitu kidogo. Hata simu tu utakayokuwa nayo itakuwa na status ambayo inaendana na milioni 1.5. Kwa hiyo ndio serikali inataka kutupeleka huko.
Yeah. Kabisa. Hilda, simu mwaka umeificha. Kaguo aligusia kwamba hii ni dira ya vijana, lakini sasa kuna changamoto ambayo inaonekana vijana hawa wengi wanaguswa sana na tatizo la ajira.
nilitaka
Naam.
Maelfu ya vijana wamemaliza vyuo vikuu hawana ajira, na tumetengeneza dira kwamba hawa vijana ifikapo mwaka 2050 wawe na uwezo wa kuingiza dola 7,000 kwa
50%
Yes, kwa mwaka, yes.
mwaka.
nawe na katika sekta rasmi pia.
Sasa dira inazungumza nini kuhusu tatizo hili ambalo linazidi kukua kwa sababu population inazidi kuongezeka, vijana wenye watoto wenye miaka 10, 11 na wenyewe wanakuwa wanakwenda katika wimbi hilo hilo, wanamaliza vyuo vikuu, kazi ziko chache, wakati mwingine hakuna, wengi wako mtaani hawana kazi za kufanya.
Yeah, yani swali lako ni zuri sana. Malengo manne ya dira niliyoyazungumza. Lengo la pili ambalo linazungumzia ubora wa maisha na ustawi wa jamii. Kuna kipengele kinachosema inavyofika 2050 Watanzania 50% wawe kwenye kazi stahiki katika sekta rasmi. Sasa hawa Watanzania 50 naosema sio hawa akina Kaguo, in fact hata wewe hamumo tena. Watakuwa ni hawa vijana naosema, sababu watakuwa ndio wenye miaka 25 na ngapi.
Yeah.
Kwa hiyo ile 50% sasa watakuwa na ajira ambazo tunavyosema ajira stahiki ni zile zinazotambulika, na tunavyosema sekta rasmi nadhani naelewa.
Ndio.
Kwa hiyo tayari dira imetibu, imeliona kwamba generation ya sasa vijana hawana kazi, tunafanya nini?
Tuweke malengo ambaye yatatuelekeza kwamba 2050 asilimia 50 ya Watanzania ambapo watakuwa ni milioni 118. Watanzania watakuwa muda ule kwa projection zilizopo, sisi kama tume ya mipango na serikali ni watakuwa 100 kama 18. Kwa hiyo asilimia 50 hawa Yes.
Karibu mara mbili ya tulivyo sasa hivi.
Kwa hiyo asilimia 50 hawa wawe na kazi katika maeneo rasmi. Kwa hiyo tutakuwa tumetibu na swala la vijana. Lakini kingine ambacho utakiona kwenye msingi ule wa nne, mambo ya TEHAMA. Unajua TEHAMA ni eneo ambalo linatoa ajira sana. Linatoa ajira sana. Unakuta hata watu wanaanzisha hizi KF, wanaanzisha mitandao, wanafanya nini, ni kutokana na TEHAMA. Sasa hiyo serikali kupitia tume inavyotengeneza huu mpango, ndio maana imehakikisha kwamba asilimia 70 ya Watanzania wao wanajua wanatumia TEHAMA. Sasa kwenye kutumia TEHAMA, Hilda na Goodluck, kuna generation ya ajira ndogo ndogo nyingi sana, lakini pia inataka kwamba serikali itatoa huduma kwa kutumia kidigitali kwa asilimia 80. Hizi huduma unapopeleka kwa serikali, kuna watu watakaojenga hiyo mifumo, na wanaojenga mifumo ni hawa vijana waliosoma IT na kufanya nini. Kwa hiyo unakuta inatibu. Tunaamini tukifika huko Mungu atakuwa ametubariki, tutakuja siku moja, tutakuwa wazee kwa muda huo, lakini tutakumbushana kwamba tulizungumza haya na tunaona vijana wanaendelea.
Na mimi nitakuwa mzee mzee.
Utakuwa mzee mzee. Utakuwa unaingia kwenye uzee uzee hivi.
Utakuwa labda pengine kwenye umri wako sasa.
Yes.
Zungumza naye hapa kuhusiana na kukamilika kwa uandishi na kuzinduliwa kwa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Sasa tunasubiri utekelezaji, na kubwa zaidi pia elimu kwa umma kuielewa ama kuelewa yale ambayo yapo katika dira hiyo. Mimi nimeisoma na ninashauri pia Mtanzania mwenzangu kusoma kujua nchi yako kwa miaka 25 ijayo inaelekea wapi.